Maradhi ya kifua kikuu ni suala nzito la kiafya miongoni mwa Wakenya. Maradhi ambayo yameorodheshwa kuwa nambari 4 kwa vifo miongoni mwa maradhi ya ambukizi nchini.
TB continue to fester in our communities.
Kifua kikuu husambazwa kupitia kwa hewa na hivyo kufanya maambukizi ya ugonjwa huu kuwa rahisi. Viini vya bakteria aina ya tuberculosis bacillus vimethibitishwa kusababisha kifua kikuu. Aina hii ya bakteria ina uhusiano mkuu na oksijeni.
TB is a potentially serious disease caused by a bacteria called Mycobacterium, which normally affects, it's a systemic disease, affects all the system, but commonly affects the lungs.
Kuna aina mbili za ugonjwa wa kifua kikuu. Moja ambayo inaathiri mapafu na aina ya pili ambayo inaathiri viungo vingine vya mwili kama vile ngozi na mifupa. Aidha, kulingana na aina ya ugonjwa huu, matibabu pia ni tofauti kulingana na jinsi dawa inavyotenda kazi mwilini.
As we know, TB can affect every other same system of the body, every system with a live tissue except nails and hair can be affected by TB. So the symptoms will be salient for that particular organ affected. So if it's a TB of the pericardium or TB of the heart, the patient will be exhibiting signs of heart failure.
Kichefuchefu, upungufu wa kilo za mwili na kukohoa kwa muda ni kati ya dalili za ugonjwa wa kifua kikuu. Wahudumu wa afya wakihimiza kuwapima wagonjwa kwa haraka iwapo mmoja amekuwa na kikohozi kwa muda unaozidi wiki 2.
Normally, if you are coughing, you have night sweats, you have fever, they will think of more of lung TB or pulmonary TB. So now they will do either sputum test to confirm whether there's TB in that. But beside that, they will also do a chest X-ray, which is very, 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 very crucial in the diagnosis of TB. And the radiologist will tell you that for sure there's a TB of the lungs. If you present to your doctor with signs of heart failure, lower limb swelling, difficulty in breathing, coughing a lot, especially at night when you're lying flat, they will do a test of the heart called ECG and probably echocardiogram. And the person or the cardiologist will tell them that for sure this is salient for TB pericarditis or TB of the heart. If you have present to the doctor with abdominal swelling, they will do an ultrasound. The ultrasound or a CT scan of the abdomen, which will probably tell them that for sure there are these features which are consistent with the TB of the peritoneum. So yeah, diagnosis is based on the patient's symptoms. Diagnosis is not universal. Diagnosis is not universal.
Matibabu ya kifua kikuu yanatolewa kulingana na aina ya maradhi hayo. Ufanisi wa matibabu ukitegemea sana umakinifu wa kufuata utaratibu wa matibabu.
TB ina tiba. So TB, once you're diagnosed with TB, normally you put on medication. Remember, once you are diagnosed with TB, it's assumed that you are very active. The TB is very active. So you are initiated on treatment for TB. In most of the cases, anti-TBs last for 6 months. So unaanza kupewa madawa ya TB kwa hiyo siku tu umepatikana na ugonjwa wa TB. Na ukianzisha kwa hiyo siku tu umeanza kwa hiyo kutumia madawa ya TB within the very first 2 months, hiyo TB inakuwa suppressed kabisa. Haimaanishi imepona. So yes, TB na tiba, lazima ucomply vizuri na hiyo madawa ya TB, ukunywe vizuri vile umeletewa na daktari, ndio TB ipone vizuri.
Humu nchini, Wizara ya Afya inagharamikia matibabu ya kifua kikuu kwenye hospitali za umma na hivyo kupunguza gharama kubwa kwa wagonjwa wengi haswa wanaoishi na virusi vya ukimwi. Lakini baada ya serikali kuondoa baadhi ya masharti ya kupambana na korona ikiwemo kuvalia barakoa, inakisiwa huenda visa vya maambukizi ya kifua kikuu vikaongezeka. Faith Ndeto, Undugu Afya.